Na leo tutaangalia jinsi ya kuepuka kuwa na harufu mbaya ya kinywa.
Aha.
Ndio. Ugavu.
Inaitwa ugavu.
Ugavi.
Ugavu.
Kwa sababu kwa wataalamu wa afya wanasema 25%, asilimia 25 ya watu duniani wana haya matatizo ya kutokuwa na harufu kinywani, na wengi hawafahamu vinasababishwa na nini.
Ndio. Mm. Ndio.
Yes. Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha kutokana na jarida la afya la MNT ni kwanza kutosafisha vizuri kinywa chako.
Mm.
Nadhani katika vitu ambavyo binadamu tunafanya, swala la mswaki tunaona la sekunde tu, shwa shwa shwa,
Kweli.
Yeah, ndio.
Kwisha.
umeondoka.
Shamaliza.
Yaani unaoga vizuri lakini mswaki wapiga haraka haraka.
Mm.
Hiyo ni sababu mojawapo.
Movie, unajua movie ndo zinadanganya watu.
Afu tu.
Unajua movie ni papa hapo ameweka pembeni.
Eh. Kumbe mtu kaanza zamani.
Wenzetu wale wana ile sijui wana mouth wash ile wanasukutua, wewe umekazana na maji yako ya chumvi.
Mtu amemaliza hiyo.
Haya, kingine kuacha mabaki ya chakula kunaweza pia kukasababisha yanapobaki kinywani.
Ndio.
Lakini kuoza kwa meno. Yaani usije ukawa na jino limeoza ukachukulia poa kwamba ukishakula tu unatoa toa maisha yanaendelea. Hiyo pia inasababisha harufu mbaya kinywani.
Ah. Ile kisa yumi unaiacha hapo hapo.
Kingine kuweka kinywa chako kikavu.
Mm. Unywaji wa maji.
Unywi maji. Yaani unaambiwa hata kama hujakula kunywa maji.
Mhm.
Yes. Kingine kama wewe ni mvuta bangi pia na sigara, unaweza kusababisha harufu mbaya mdomoni.
Eh. Ha?
Sasa tunawezaje kutatua tatizo?
Hapo sasa.
Sawa.
Hapo sasa. Cha kwanza, kuweka kinywa chako safi.
Mm.
At least 2 minutes zitumie kupiga mswaki.
No.
Alafu kuna wale mna miswaki nyumbani, una miezi mitatu mpaka umechanua.
Eh.
Mswaki umechanua yani hivi.
Ah.
Kama ua.
Bado unautumia.
Ikikaa sana inachanua hivi. Mm. Ni kweli.
Yani mswaki baada ya mwezi nunua mwingine.
Sawa.
Alafu kuna ile miswaki kwa nyuma inakuwa kama ina meno fulani hivi.
Eh.
Yale ni ya kusugulia ulimi, sio urembo.
Afu ulimi kweli muhimu sana.
Na ukiacha kusugua ulimi pia inachangia kuwa na harufu mbaya ya kinywa.
Ndio.